Kuna mambo mengi ambayo Mungu alizungumza na akahubiri kupitia vinywa vya manabii, ikiwemo kuzaliwa na hayo mateso yaliyompata, kufa, kuzikwa, kufufuka na hata ule utukufu utakaofuata mara baada ya kufufuka. Lakini kwa habari ya sasa hivi nataka tuangalie sehemu ndogo tu ambayo Mungu alihubiri kupitia vinywa vya manabii wake kwa habari ya mateso ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 18. Ukisoma kitabu cha Zakaria sura ya 13 mstari wa 7 anasema, amka ewe upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Andiko hili watu wengi wanafikiria habari ya kupigwa kwa wachungaji wenye neema ya uchungaji wanaochunga katika makanisa. Unabii huu Mungu alikuwa anasema na nabii Zekaria, kinywa cha nabii Zekaria, kwamba mchungaji atakuja kupigwa, alafu itakuwa ni sababu ya kondoo kufanyaje? Kutawanyika. Alikuwa anamrifaa, alikuwa anamzungumzia Yesu Kristo, atakuja kupigwa, alafu kondoo wale wafuasi watafanyaje? Watatawanyika. Lini Yesu Kristo alikuja kuwathibitisha jambo hili? Unabii huu ulikuja kutimia kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 31. Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake. Yesu akawaambia, ninyi yote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, ule usiku ambao alikamatwa, usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Yesu Kristo alipoguswa na wazee wa dini na Mafarisayo na Masadukayo, wanafunzi wote wa Yesu Kristo walifanyaje? Walitawanyika. Ndiyo mchungaji aliyekusudiwa kupigwa na kondoo kusambaratika. Unabii mwingine ambao Mungu alisema kupitia kwenye vinywa vya manabii ni unabii wa baba kumwacha mwana. Ameandika kwenye kitabu cha Zaburi 22 mstari wa kwanza. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukiangalia utafikiria ni Daudi ndio anamwambia Mungu kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbe Daudi alikuwa ameandika mashairi. Uandishi wa Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ni uandishi wa nini? Wa mashairi, kama ilivyokuwa kwenye Mithali na wimbo ulio bora. Anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, hamaanishi yeye, anamaanisha kile ambacho kitakuja kumpata Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakikiri kwa kinywa chake. Lini unabii huu unakuja kutimia? Unakuja kutimia kwenye kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 46 na Marko 15:34. Yesu Kristo akiwa msalabani anapaza sauti yake baada ya Baba kumwacha mwana. Yesu Kristo anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eli, Eli, lama sabakithani. Ni wakati Yesu Kristo alipotenda dhambi. Dhambi manake ni mtu kufarakana, kukaa mbali na Mungu. Ndio wakati Yesu Kristo asiyekuwa na dhambi akafanywa kuwa mwenye dhambi. Baba alimwacha mwana. Kwa hiyo Daudi alipoandika katika Zaburi 22 mstari wa kwanza, utimilifu wake tunakuja kuona kwenye Mathayo 27 mstari wa 46. Wakati mwingine Mungu anasema kwa vinywa vya manabii kwa habari ya mateso ya Yesu Kristo, ni kwenye unabii wa kugawanya mavazi ya Yesu Kristo na kuyapigia kura. Ameandika Daudi huyo huyo kwenye Zaburi 22, Zaburi 22 mstari wa 18. Akasema mavazi yangu yatagawanywa na yatapigiwa kura. Akaandika mavazi yangu, unaweza kufikiria ni mavazi ya Daudi. Kumbe ni Mungu anahubiri, anasihi kupitia kinywa cha nani? Cha nabii Daudi kwa habari ya mateso yatakayompata Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Lini walikuja kupiga kura mavazi ya Yesu Kristo? Yohana 19 mstari 23 na 24, Mathayo 27 mstari 35, Marko 15 mstari 24. Kile ambacho Daudi anaandika, wanapiga kura, wanagawanya na kupiga kura mavazi yangu. Ukisoma utafikiria ni mavazi ya Daudi, kumbe ni Mungu anahubiri kupitia kinywa cha nani? Cha nabii wake Daudi kwa habari ya mwanaye Yesu Kristo.
Na unabii unakuja kutimia. Unabii mwingine ni ule ambao ameandika Danieli, unabii wa mpako wa mafuta wa Masihi wa Bwana kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 26, kwamba Masihi wa Bwana atauliwa, atauawa na mji wa Israeli utafanyaje? Utasambaratika, utasambaratishwa. Yesu Kristo kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili anatabiria lile hekalu la pili walilojenga Zerubabel na yule Herod the Great. Anatabiria, anasema ile hekalu la pili lililojengwa haitasaza jiwe hata hili hata moja. Alafu mstari wa 15 anasema maneno yale aliyotangaza nabii Danieli kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 26, utakapoyaona yanatimia kwa habari ya Masihi au mpakwa mafuta kukatwa kichwa chake, kuwa cut off, kuuliwa, ndio unabii wa Danieli utakuwa umetimia, sehemu iliyo takatifu Yerusalemu. Yote haya ni Mungu anazungumza kwa habari ya mateso ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini kuna kitu ambacho kimezungumzwa katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53 ule mstari wa 3 hadi wa 5 nitakusomea haraka haraka. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, Yesu huyo, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu pia anazungumza na nabii Isaya kwa kinywa cha nabii Isaya, anamhubiria habari kitakacho kumpata nani? Mambo yatakayo kumpata Yesu Kristo. Sasa hapo tuwe makini. Yale nabii Isaya aliyoyasema kuanzia Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5, wewe unayaelewa vipi? Na wewe umekuwa ni mnufaikaji wa hayo mambo katika namna gani? Na unayaishi vipi kwa kuyakiri na kuyamini? Hapo ndipo nguvu ya Mungu inapoonekana kwa yote aliyoyafanya hapa. Nisikize vizuri. Mathayo 27 mstari wa 43, Yesu Kristo anakuwa mocked, anabezwa, anakebeiwa, anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, tuone kama wewe Mungu ambaye unamuita baba baba atakuokoa. Isaya ameshasema kwenye Isaya 53. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 anasema alikuja kwa walio wa kwao Wayahudi, lakini walio kwao wakafanyaje? Wakamkataa. Kumbuka hata alipokuwa pale msalabani kuna Luka sura 23 mstari wa 18 hadi 21, wakauliza tuwafungulie nani kati ya hawa watatu? Yule jambazi wa kulia, jambazi wa kushoto na Yesu Kristo alikuwa katikati. Watu wakamkataa Yesu Kristo kwamba pewe msamaha, wakamchagua nani? Jambazi Baraba. Wakasema tufungulie Baraba. Baraba akapata kura, wakamkataa Yesu Kristo Wayahudi pale msalabani. Yote ameandika Isaya 53. Alidharauliwa, alikehebiwa, Bwana Yesu asifiwe, alikataliwa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, amesema, ameandika waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Na tunaona sehemu nyingi ambayo Yesu Kristo amewaponya watu. Kuna yule ambaye ni mlemavu, kuna Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 na 16. Yuko yule mwanamke kutoka damu, yuko kwa muda wa miaka 12. Yuko ambaye aliponya ukoma, upofu na uponyaji wa aina mbalimbali, aliyepooza katika Siloamu na sehemu nyingi nyingi. Yote alishaandika Isaya 53. Kwa kupigwa kwake sisi, sio kwamba tutaponywa. Sisi tumefanyaje? Tumekwisha ponywa tayari. Ikimaanisha uponyaji haufanyiki sasa hivi. Uponyaji ulishafanyika miaka mingapi? Miaka 2000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jambo la nne, Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, anasema Yesu Kristo anasema ili timie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema mwenyewe, Aliutwaa udhaifu wetu.